Wacha, ndio? Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Ouma, jina TikTok ni Gotha wa Mgothe. Na mada ya leo nimesikia ni tamu sana na inafurahisha. Lakini huo mwenye anatupatia mada already hata hayuko sure kama atafika 2032.
Yawa.
Hiyo ndio shida. 2027 hayuko sure kama atafika. Yeye naye anatupatia 2060, sijui 2030, sijui 20 what. Hizo haitusaidii. Kitu ambayo Ruto anafaa ajue, mimi hata kudharau mzazi, mimi siwezi dharau mama Ruto. Mimi nadharau tu ni nini alizaa. Unanisikiza? Because according to us, what we supposed to learn from this nation. Vitu mingi nimesikia watu wameongea, watu wametusiana TikTok, wengine wanaongea negative things, but what I can tell you, you supposed to know that one term is unstoppable, whether you like it or not. Na hao wenye wanadharau sijui Muluya hata haikuwa president, Mkisii hata haikuwa president, they will. They will. Rigathi Gachagua mwenye mnasema hawezi simama, atasimama. So what I'm trying to tell you guys, you're supposed to know. Na munisikize vizuri tena sana. Sisi wote kuna wenye wako mrengo ya hiyo pande na kuna mrengo ya hii pande. Kuna kijana mmoja pia hapa nataka nimjibishe kabla niendelee na mada ambayo inaendelea. Anaitwa Omosh One Hour. Omosh One Hour, heshimu wanawake. Hii time ya kwenda kuongelea Gen Z Badi, huo mtoto ni mdogo sana na we age yako ni mzee. Uko na pesa, you have everything. Don't ever talk about Gen Z Badi. Kila mtu ako na right kusupport mtu anataka na mali yako ako safe, ako safe. Mwache kuongelelea watu negative. Hawa mama msiwadharau. Hawa wanakubeba miezi 9 ukiwa kwa tumbo. 9 good months. Sasa wakati unaongea chafu, you are speaking na mimi nimesema na nimewaambia.
Order, order member. Order member, kuna swali.
The other thing, yeah.
Order member, kuna kuja.
Uliza swali.
Point of information. Ile siku Baba Raila Amolo Odinga alikufa. The first person. Ile siku Baba Raila Amolo Odinga alikufa. The first person alitokea kwa media akacheka akikimbia na picha ya baba ni Gen Z Badi and plus you. So usikuja hapa ucorrect Omosh akiongea akiongelesha huyu msichana. Did you correct that lady? So Gen Z Badi should also be know that she is a woman na anafaa ajue venye anafaa aongeleshe watu.
Okay. To you nimesikiza, which is good. Kunipea advice pia ni poa. I'm the first who mwenye aliongea vibaya, lakini nimesema heshimu wanawa. That's what I've said. Hapana, ako already alikosa. We supposed to know. So the other thing is this. Nyinyi watu mnaimba two term, mnashinda two term, serikali inafanya kazi. Mimi kitu ambayo Ruto anafanya ya maana, mimi sijaona. Na kama umeona uniambie umeona. Hakuna kitu yoyote William Samoei Ruto is doing in this country isipokuwa kudanganya wananchi na mauongo. Na mimi hata kitu ambayo inafanya kwanza ni teme Ruto. Ruto si mtemi juu ya corruption. There's nobody is not corrupt. Hata wenye wataingia tujui kama ni innocent ama hawako innocent. So I can't, mimi sipeleki Ruto because ya corruption. Ruto nampeleka kwa sababu nilikuwa 2027 nikipinga ile hiyo nini bill ambayo ilikuwa ni ya uongo ya wizi 2024. That's hiyo ninafanya nipeleke Ruto nyumbani kwa kuua vijana. Saa hii anasikia raha wakati mtoto wake ameolewa na Tanzania huko mahali ameenda kuficha pesa na huyo kijana ambaye hatujui. I will tell this for free. Umo si umwe. Lazima nitawaambia ukweli. Nitawaambia ukweli. I will tell you the truth. The other thing. The other thing. The other thing. Niongee nisiongee? The last one, the last one. Nikimaliza. The last one. Kwani Ruto ni babangu? Nikimaliza, namalizia hivi. Nyinyi mkatae mkubali, ukatae ukubali, whether you like it or not. Nyinyi na huyo mwenye ameweka ati 2060 munaenda na yeye home. Sisi tunajua ni Edwin Sifuna na tunajua ni Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i na John CW 2027. Na mimi nimesema, we kama unaumwa enda jinyonge. Ruto lazima aende home. Simple.
Madam Tokindi.